Tunaendelea kutafakari pamoja waraka kwa Waebrania, na awamu hii nakuletea sura ya 7 aya 15 hadi ya 28 ambayo yazungumzia juu ya kuhani mwingine. Tena jambo hili ni dhahiri zaidi. Kuhani mwingine anayefanana na Melkisedeki amekwisha tokea. Yeye hakufanywa kuhani kwa sheria na maagizo ya kibinadamu, bali kwa nguvu ya uhai ambao hauna mwisho. Maana maandiko yasema, wewe ni kuhani milele kwa utaratibu wa ukuhani wa Melkisedeki. Basi ile amri ya zamani ilifutwa kwa sababu ilikuwa hafifu na isiyofaa kitu. Maana sheria ya Mose haikuweza kukamilisha jambo lolote. Lakini sasa mahali pake pamewekwa tumaini lililo bora zaidi, ambalo kwalo tunaweza kumkaribia Mungu. Zaidi ya hayo, hapa pana kiapo cha Mungu. Wakati wale wengine walipofanywa makuhani, hapakuwako kiapo. Lakini Yesu alifanywa kuhani kwa kiapo wakati Mungu alipomwambia, Bwana ameapa wala hatabadili nia yake, wewe ni kuhani milele. Basi kutokana na tofauti hii, Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena hao makuhani wengine walikuwa wengi kwa sababu walikufa na hawakuweza kuendelea na kazi yao. Lakini Yesu si kama wao. Yeye anaishi milele, ukuhani wake hauondoki kwake. Hivyo yeye anaweza daima kuokoa kabisa wote wanaomwendea Mungu kwa njia yake, maana yeye anaishi milele kuwaombea kwa Mungu. Basi ilikuwa jambo la kufaa sana kwetu kuwa na kuhani kama huyo, mtakatifu, asiye na hatia wala dhambi ndani yake. Ametenganishwa mbali na wenye dhambi na ameinuliwa juu ya mbingu. Tofauti na makuhani wengine, yeye hahitaji kutoa dhabihu kila siku, kwanza kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za watu. Yeye alifanya hivyo mara moja kwa ajili ya watu wote alipojitoa yeye mwenyewe, na hiyo yatosha kwa nyakati zote. Sheria huwateua watu walio dhaifu kwa makuhani wakuu, lakini ahadi ya Mungu aliyoifanya kwa kiapo na ambayo imefika baada ya sheria imemteua mwana ambaye amefanywa mkamilifu milele. Mpendwa Mkristo, hii ni sehemu ya maandiko matakatifu, waraka wa Waebrania sura ya 7 aya 15 hadi 28, sehemu ambayo inaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo ni kuhani mwingine, kuhani mkuu mwingine. Yesu Kristo ana tofauti kubwa sana na makuhani waliopita, makuhani ambao waliteuliwa kwa sheria ya kibinadamu. Yesu Kristo anatofautiana nao sana, ni kuhani mwingine, hana dhambi. Pendwa, tuendelee kutafakari pamoja, kulifurahia neno la Mungu na kuona kilichomo katika neno hili. Asante sana.